Wa one term mtakuwa na numbers, lakini ikifika wakati wa kuinua mkono ya mtu hamutaenda place moja, mtagawana. Na sisi already tunasema two term, tukisajua mtu wetu ni William Samoei Ruto, na nyinyi hamjui ni nani mtampeleka. Kila mtu ako na mtu wake. So kama mnajua Wakamba wako na Kalonzo, Wakisii wako na Matiang'i, Wakikuyu sasa mnasema Gachagua hatasimama. Kuna wakati ilisemekana vizuri wakina Uhuru na Ruto hawatasimama wakati walikuwa na case ICC. Kwa nini walirudi wakasimama? Nilikuwa nasema hapa zilifanyika, handshake ya Raila zilifanyika. So kutokea saa hii nimesikia wakina Wanga wanalia. Wanga lia afanye nini? Sisi hatutamsaidia. Juu wanalia wakijua hawana wafuasi wenye watawapigia kura. Mimi ni wa two term. Hata watoke kwa broad base waende wapi, mimi nitabaki na Ruto. Unasikia? Mimi nitabaki na Ruto. Mimi nataka kama ni Migori, mimi wa Migori. Kama ni Migori tuchague mwenye anafanya kazi, sio eti ule mtu atatukujia aseme eti mimi mnichague juu ya chama. Chama tutaki. Kama ni mwenye anafanya kazi kutoka kwa governor hadi MCA, tuchagueni wenye wanafanya kazi, sio wale watu wanakuja na orange. Uiwe mtu wa one term, uiwe mtu ukikuja na independent, ukuje na UDA. Kama wanajua vizuri wako na wafuasi, kwa nini wanalia? Hawangekuwa wanalia sahii wakijua wale wenye wako two term wako nyuma yao, wangekuwa wanasema mlete tu hao watu wote wasimame, tutapita. Nikienda hapa kwa kina Sifuna au hizi niseme watu wa one term hawana mwelekeo. Juu saa hii hata ukisimamiza watu watatu hapa tuseme hao watu wa one term ndio wako wengi, tuseme watu watatu wakuje wapenge line hapo, watu wanne, watu wa UDA watashinda juu watu wa one term watagawa kura hapa saa hii. Utapata kwa wengine wataenda kwa, ukisema ni Gachagua, wengine wataenda kwa Gachagua, wengine watasimama nyuma ya Kalonzo, wengine watasimama ya nyuma ya Matiang'i. Utapata kama wako watu wa 100, karibu watu 20 watagawa watu 20 20. UDA kama wako watu 40, utapata watu 40 wote wako nyuma ya mtu wa UDA. So hawa watu wote hawana mwelekeo. Itasemekana ukifika kwa debe. Sasa hii kitu Ruto anataka, Ruto anataka tu ma MPs, hataki numbers. Yeye anaangalia nikiingia, kuingia ataingia. Nikiingia ni nani akona atakuwa na ma MPs wengi katikati ya watu wa one term wakina wa, nini Linda Ground, Linda Wananchi na Linda Ground. Anaangalia anaona wakina Oburu ndio watakuwa na magovernors na watakuwa na ma MPs wenye watamlinda wapi? Kwa parliament. So hawa wengine wenye wanatembea hawana chama. Sasa hii wakienda kwa kina Gachagua wataambiwa nyinyi mmekuja na watu, lakini sisi tunataka ma MPs wenye watasaidia nani? Wenye watanisaidia pale hata kama tutapita. Hawana. So kama saa hii kama mtu atasimama kwa na linda wananchi, atasimama na chama gani? Ni chama gani atakuja nayo? Wakienda kwa kina Gachagua wataambiwa nyinyi mmekuja late, tulikuwa tusajipanga. Sasa nyinyi ile kitu tutawapea ni CS. Kalonzo sasa akisimama, akisikia Matiang'i anasimama, Kalonzo atasema mimi siwezi kuwa running mate wa nani? Wa Matiang'i juu nimeai kwa hadi vice president wa hii Kenya na nimeng'ang'ania hii kitu. Au kama Matiang'i akuje once awekwe mbele na mimi nikae nyuma yake, sitakubali. Which means watu wake watakataa. Watu wa Matiang'i, wakina Matiang'i pia watakataa. So nyinyi watu wa one term mtakuwa na numbers, lakini ikifika wakati wa kuinua mkono ya mtu hamutaenda place moja, mtagawana. Na sisi already tunasema two term, tukisajua mtu wetu ni William Samoei Ruto, na nyinyi hamjui ni nani mtampeleka. Kila mtu ako na mtu wake. So kama mnajua Wakamba wako na Kalonzo, Wakisii wako na Matiang'i, Wakikuyu sasa mnasema Gachagua hatasimama. Kuna wakati ilisemekana vizuri wakina Uhuru na Ruto hawatasimama wakati walikuwa na case ICC. Kwa nini walirudi wakasimama na tena wakashinda Raila? Kama Raila Amolo Odinga juzi alikuwa hadi na state na Ruto alichukua hii kitu. Sasa saa hii ni nani atatoa Ruto hapo? Gachagua bado anaweza simama. Hii hata government ni wajanja. Wanaangalia, wanasema, wanasikia kwa vile wananchi watasema. Eti kama ni Gachagua siwezi piga kura. Nitapea Ruto. So ile kitu watafanya, wataondoa hizi kesi zote za Gachagua na wamuache free asimame. Na akisasimama anajua tu hapa Hapa ni kama nimepewa tu nafasi free juu watu wote watakimbia kwa Ruto. So ile kitu government watafanya, watatoa hizo kesi zote ya Gachagua ndio wafanye nini? Washinde.
Haya.